Amesema hayo huko katika kituo cha walimu TC Michakaeni wakati alipokuwa akifungua semina ya siku moja ya uwasilishaji wa muundo wa mtaala mpya wa skuli za maandalizi na msingi kwa wadau mbalimbali kisiwani Pemba. Amesema wizara ina azma ya kutoa mtaala ambao utaendana na mfumo wa sasa wa elimu ya dunia. Hivyo amewataka wadau hao kushirikiana kwa pamoja katika kuazimisha azma hiyo.
Tunaandaa kitu, tunaandaa mfumo, tunaandaa content, tunaandaa nini Wazanzibari wasome. Wanapotoka watoto majumbani kwenda shuleni kule wakasomeshwe nini? Tunataka matokeo ya aliyesoma Zanzibar awe vipi? Tunataka tujenge msomi mwenye uwezo gani? Mwenye maarifa yapi? Kwani hasa huku ili Zanzibar yetu iende, tunahitaji wataalamu gani? Hayo ndio masuala ya msingi tunayoyaweka mbele. Sasa kama Wizara ya Elimu peke yetu hatuwezi kujikomelea tukasema Zanzibar tusomeshe hichi kwa namna hii. Lazima tutoke nje.
Wakiwasilisha muundo wa mtaala huo, Fatima Khair Kombo, afisa mkuu za mitaala, na Hafsa Abud Talib, mkuu wa seksheni ya mafunzo taasisi ya elimu Zanzibar, wamewataka wadau hao kutumia vyema mtaala huo na kutoa maoni ili kuiboresha dhana ya elimu kwa watoto wa Kizanzibari.
Kwa sababu watoto ni wetu sote jamani, si tumefahamiana eh? Tuwaoneni huruma watoto, tuwapendeni watoto wetu. Kwa hiyo tusione tabu kutoa ushauri, tusione shida kutoa maoni yetu. Si tumefahamiana vizuri jamani? Likiwa zuri ni letu, na tukisema litoke bado linabakia kuwa lana letu vile vile.
Nikiripoti Sheikha Seif, ZBC.